So nimeona hiyo beef kwenye mneti na wamesema imekuwa serious, pigia Geoffrey Mosiria. Sijui ni kwa nini, kwa sababu niliona ToxicLyrically aliwaita wao ni takataka ile nafagianga nikiwa katika mazingira ile wakati ni kama aliwaita wao ni matakataka kwa mistari, yani hiyo ni ile usanii, na wao wakamwambia kwamba imekuwa serious, yeye ni mnyonge, atafute Geoffrey Mosiria ile usanii.
So Geoffrey Mosiria ameamua kuingilia beef ya Toxic na Buruklyn Boys.
Na wao wakamwambia kwamba imekuwa serious, yeye ni mnyonge, atafute Geoffrey Mosiria aweze kumsaidia, kwa sababu mimi nasaidia wanyonge.
Boys, kuna beef zingine ukiingilia you're going to lose.
Sasa nimesema hivi, baada ya Mbavu Destroyer na Majembe kuminyana, nita reach out ni set hiyo battle yao, nitaiweka hata openly watu wakuje, ama nimeona presida na gavanare wanaweza wekelea, wawekelee mita kama mbili mbili kama mita 4, mwenye atashinda apate ya kwenda kujilea nayo, na mwenye atakuwa namba 2 pia apate kitu, na mimi nita coordinate hii kitu.
You're going to lose, like hauna impact. Sikia jamaa mistari pale, sijui Geoffrey Mosiria, sijui niko serious, then again niko serious. Bro, what the fuck is that? Yeah, mimi najuanga like most people wanasema ni club chaser. But can you at least jaribu kucheza chini, try to lay low. Hii beef wezani. Wajua wale ni wale wase wakiamua kwenda physical is physical.
Mimi kama katibu mkuu nitawekea stage pale archives, wakuja wa battle, na wale ambao wanataka kwa zawadi sasa mjitokeze.
Eh? And kwa the likes kama ya kina Toxic ni ule msee mwenye akihold grudges na wewe anaamua like ni mimi na up to the end.
Hii itakuwa moto baada ya Majembe na Mbavu Destroyer ku destroy each other na kulimana. Sasa tukuje kwa support talent.
Na for Mosiria, sidhani whether you are ready for that.
Kama gatuzi la Nairobi, sisi tuna support talent za usanii washindane na serikali.
Like I don't think whether you are ready for that.
Na unajua hii is the way to go. Wasanii waamke, waache kuimba ni kama mnalia bana. Wasanii ache kuimba kama ni kama mnalia.
Itakuwa bad, itakuwa mbaya.
Sasa muimbe music yani.
But ni poa.
Na vijana msipigane.
I think umeamulia
Waache hiyo ikuwe ni ya mwisho mlipigana pale Dono, nimewasamea.
uta support their rap battle.
Lakini sijawasamea mpaka mkuje pale mshindane, tujue nani ndo mkali.
Sijui ndo ngapi mmepanga kuwekelea pale.
Huyo mwenye mkali tumsamee, huyo mwenye si mkali tumchape viboko mbili tatu, tumwambie enda kwa mstari.
But ile kitu naweza kuwa sure, if it is going to happen and if those guys are going to come kwa hiyo rap battle, prepare for war, because it's not going to end in peace.
Kwa mistari, si mkali wa kupigana na physically mnaumizana bure. Mnataka mpigane kama Tupac mpotee? Umemaliza na nitafuatilia hili jambo.
Haitaisha eti juu sasa tuseme Lyrically ama Buruklyn Boys wamepiga battle, one of them ameshinda, itaishia hapo. Ama jamaa watakuja na mapanga kwa stage. Panga. I think labda mabodyguard wakuwa hapo cause like nimekuwa kwa ghetto pale na nime witness a lot of battles. Yeah. And then product inakuanga ni vita. Battle ikiisha tu kutoka hapo inakuwa tu ni vita. Wanaamua kucharazana mangumi, mapanga, and mostly kila msee anakujanga na gang yake. Huyu amekuja na squad yake, mwingine anakuja na squad. Kila msee anakam na gang yake. So akiamua kwenda physical is physical. Na sijui kama Mosiria uko ready for that. If you are ready for all that drama, then keep on whatever that you're doing. Hizo nonsense nimeanza kuona unaenda studio ni nini tuna record pale. Najua unataka hype, you want people to talk about you. But just look for the right topic. Story ya Mario nilikuthreaten, nilikuwa nadhani nilikufunza some lessons. Eh? Nadhani msee amelearn lessons na hata kuwa anaingilia vitu zingine ama nini, hata focus na kazi yake, duty yake, but hey, no. Anyways, okay. But Mosiria, sometimes you could do good stuff, wakati mwingine you just fuck up. But it's anyway guys, check out this story about Mosiria. Hebu fuatilia. Tell me what you think about it.